Naam, tukisonga mbele mtazamaji, tunaarifiwa mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na katibu wa COTU Francis Atwoli wamewarai viongozi wachanga waliojiunga na siasa eneo la Magharibi kuheshimu viongozi kutoka jamii ya Mulembe haswa walio mamlakani. Taarifa yake Brenda Wawire.
Viongozi hawa ni miongoni mwa waombolezaji wengine waliokongamana katika hafla ya mazishi ya marehemu Femina Haisio katika kijiji cha Makunga, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega. Marehemu Femina Haisio ni mamake mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Renson Ingonga.
If I go by the verse that is maybe on this banner and others, is that every person has his days on earth. So every person, his days will come to an end. It is sad at times, but we have to accept. Sasa sisi tutakubali mama ametuacha na tutaendelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. One just to appreciate your coming. It doesn't mean that you didn't have other things that you'd attend to, but you chose to be with us in a show of solidarity with this.
I loved her, but interestingly, she loved me more. When she was very sick, about 3 weeks ago, I told her, "Ni mbolea imeisha." Akasema, ni mbili tu, akasema yes. Nikamwambia, "But I don't have money." The next day, my sister, from her bed, I don't know how she made it, she was calling me from Chavakali, serious boy, "My brother, I bought for you mbolea."
Tena ni huzuni kumpoteza mama, mimi nimehuzunika sana, lakini Mungu alimpenda, tulimpenda na Mungu alimpenda zaidi.
Chama cha mawakili na idara ya mahakama ni miongoni mwa waliofika kuomboleza na mkuu wa mashtaka ya umma Bwana Renson Ingonga.
High we go or how low positions we may take, but we stand as one. And when one of us is in pain, we are all in pain. And so take our heartfelt condolences this day and our commitment to continue standing and walking with you. And feel free to reach out.
Mothers are their children's guardian angels, always loving and supporting them, such that the demise of a mother matriarch always leaves a huge physical as well as psychological and emotional vacuum, which is difficult to fill. For that reason, our condolences and sympathies to you, DPP, and your relatives and friends are sincere and heartfelt.
Wakizungumza katika hafla hii ya maziko, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, spika wa bunge la taifa Moses Wetangula na katibu wa COTU Francis Atwoli wamesisitiza umuhimu wa jamii ya Mulembe kuwa na heshima kwa viongozi kutoka eneo hili, kando na kuwa na umoja wa kisiasa.
It is not about your political persuasion, but the need to respect each other. Watu wanazunguka, wanatusi wenzao, wanajaribu kuleta narratives ambazo hazina maana. That is not the way to go. Na mimi nataka niwaambie, be very careful when you are in public space, because sometimes you may utter words that can make it extremely difficult for you to reconcile with your brother or sister later.
Mzee Raila ameteuliwa kuwa mwaniaji wa kiti cha AU, vile Musalia amesema. And I've been foreign minister before. You cannot be a candidate for such a seat unless you are sponsored by your government. Na William Ruto, rais wetu, ameonyesha siasa haina chuki. Sasa hawa vijana ambao wanapanda chuki kila siku, pick a lesson from Musalia and I. You never see us talking at each other.
Msicheze mtu yeyote anayetoka nje asicheze na elected leaders wa Western. Kikapu kimewekwa kiko katikati ya huyu Moses na huyu Musalia. Kikapu kiko hapo katikati, which will protect our leaders in this area.
Haya yamesisitizwa na baadhi ya magavana kutoka eneo hili la Mulembe waliofika katika maziko haya.
Let us respect each other. Hata tukitaka kukosoana, there are better ways you express yourself, more respectable ways, because tomorrow hii siasa vile inasemekana inaendaka tu hivi, mnawachana kidogo tena unapata mumerudi pamoja.
Mambo ya umoja wa mkoa wa Magharibi Ni jambo ambalo tungependa kusisitiza kila wakati. Vile Mzee Atwoli alisema, in Western region we are proud to have a population of around 10 million people. Lakini la kushangaza ni kwamba kila wakati kura zinapigwa, our numbers don't count.
Mheshimiwa Musalia and Weta, you remember 2 years, just 2 years ago before the election, we had to make very tough decisions. 100% of what we wanted may not have come yet. And I know even now there are tough decisions you are supposed to make. Just know we are all fully behind you both.
Brenda Wawire, West TV, kutoka Makunga, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega.
The phone.